Kaka Musa, ulienda wapi? Nimekutafuta kila eneo. Hivi, unakumbuka kuwa kesho ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa?
Oh, Mwakashina mdogo wangu, afadhali hata umenikumbusha, maana kesho ingepita bure. Vipi lakini, baba anajua kuhusu hili?
Hapana, ila najua baba hawezi kusahau siku muhimu kama hii maishani mwangu.
Lakini ni vyema ungemkumbusha. Si unajua kuwa mfalme kwa sasa ana matatizo ya kusahau. Umri wake umeenda sasa.
Umesema kweli Musa, lakini kama atasahau, basi nitatumia njia hiyo kumfanyia mshangao.
Sawa, acha mimi nikakuandalie zawadi nzuri sana mdogo wangu, kabla hata kesho haijafika, na najua kitu upendacho.
Salma, mlikuwa wapi? Hivi nyinyi wakutafutwa hivyo na msionekane? Malikia, tuli nini? Tuliani Msata. Hebu acha kufikiria kunidanganya mjinga wewe. Tega sikio lako na unisikilize kwa makini. Salma, ikiwa ameanza mchezo wa kutoka na kuelekea nchi kavu, niwape tahadhari. Ikitokea mmeonekana, sintokuwa na muda wa kuwasamehe. Hata wewe sintokusamehe kwa kuwa ni binti yangu wa kukuzaa. Hapana mama, hatukwenda nchi kavu, bali tulienda kutega mali za wavuvi. Hata hivyo mama, tumefanikiwa kupata kitu cha thamani sana. Kinaonekana kung'aa mithili ya madini ya thamani. Oh mwanangu, hayo ndiyo maneno. Ndiyo maana nakupenda binti yangu. Mmeokota madini. Haya, yako wapi sasa? Nilimwachia Rebeka, maana aliniambia anaenda kuyachunguza kwanza ili ajue kama ni madini kweli. Pumbavu wewe mtoto, kumbe ni za mwamwa. Sasa akija kukwambia zilikuwa chupa, yaani mnaokota mali, mwenzako anakuzidi akili, anaondoka nazo. Na kipimo gani cha kuyagundua madini? Hebu nipeleke alipo, mkanipe hayo madini, shenzi zenu. Na siku nyingine uwache umbutika, unafanywa zoba, unakubali. Muone kichwa kikubwa, akili huna. Hebu twende unipeleke kwa huyo Rebeka. Hivi wewe Mwakashina, una akili sawasawa? Unawezaje kusimama na Musa na kuzungumza naye kwa muda mrefu vile? Mbaya zaidi, nimekushuhudia mkiwa mnakumbatiana. Hivi hujui kuwa Musa ni adui yetu? Mama, Musa ni kaka yangu, anawezaje kuwa adui yetu? Mimi na yeye baba yetu ni mmoja, ambaye ni mfalme. Tofauti yetu ni mama zetu, na kwa kuwa yeye mama yake amefariki, ni vyema ukamtazama kaka Musa kama kijana wako wa kiume. Mama, unaongea nini kenge wa bluu wewe? Mimi naumiza kichwa, Ili nijue wewe unawezaje kuwa malikia wa Hemba. Wewe unaniongelea hizo kalimati zako na bagia. Mtoto hasara sana wewe. Hivi hujui kuwa Musa atakwenda kuwa mfalme kama ukizubaa? Kuwa makini. Unajua kwa nini mama yake Musa amekufa? Unataka damu iendelee kumwagika?